Nini tunaamini na tunaamini kwamba ushiriki wenu ni muhimu. Tunawaamini katika ujenzi wa uaminifu, sekta binafsi na umma wakishirikiana katika kuweka viwango sawa vya maadili. Tunaondoa dhana kwamba rushwa ni sehemu ya kufanya biashara, kwa sababu tunaamini makampuni ya simu mlioko hapa na mawakala, rushwa si sehemu ya kufanya biashara. Hii huwajengea wananchi, ikiwepo rushwa katika biashara, inawajengea wananchi imani potofu mbele ya serikali yao. Lakini imani hiyo ya wananchi huwapa fursa bora ya kufanya biashara, na mwisho wa siku, kama biashara yetu tutaifanya nje ya utaratibu wa rushwa, tutaongeza mapato ya serikali na hatimaye kujenga jamii bora iliyo na huduma bora. Wale watu inawezekana ni viongozi, inawezekana ni watendaji, wagombea au wapiga kura wanaojihusisha na vitendo hivi, tuwaite, tuwaelekeze na tuwaambie kwamba rushwa ni kosa na wasijihusishe. Kipindi hiki cha uchaguzi kumekuwa na urafiki wa mashaka kati ya wanasiasa, wagombea na wapiga kura ili kutenda vitendo vya rushwa na kuwakosesha haki baadhi ya watu, na nyie mawakala, kwa njia hii ya urafiki wa mashaka mmeonekana mkishiriki. Kwa hiyo tuwaombe kwamba urafiki huu wa mashaka tusiushiriki. Nafikiri tunaelewana. Lakini mwisho tunatarajia baada ya semina hii tujiepushe. Kila mshiriki aliyepo hapa ataenda kutekeleza mkakati au haya tulioelekeza au tuliokubaliana, ili tuweze kuzuia na kupambana na rushwa wakati huu wa uchaguzi.
Ziko sheria ambazo zimetungwa kwa ajili ya kusimamia uchaguzi, kufanya uchaguzi uwe mzuri, uende kwa amani, lakini mwisho wa siku tutoke na viongozi ambao ni wale ambao tunawahitaji kweli au tumewapigia kura. Kwa hiyo sheria zimetungwa, ambapo kuna sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2000 na sheria namba 11 mwaka 2007. Kuna sheria za gharama za uchaguzi, kuna sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ambazo hizi zote zinatueleza, zinatufafanulia makosa ambayo yanabainishwa katika uchaguzi au nyakati vite kwenye michakato yetu ya uchaguzi. Sheria hizi ndizo ambazo zimetoa makosa, zimechanganua makosa. Kosa mojawapo ambalo linazungumzwa na sheria hizi ni kosa linalohusiana na au linazungumza suala la kununua au kuuza kadi ya mpiga kura ili kumzuia yeyote kupiga kura. Tuna kadi zetu, nadhani tumejiandikisha wote, si ndio? Tumejiandikisha na tunamiliki kadi zile. Zile kadi ni za kwetu, kwa hiyo hairuhusiwi kuuza wala huruhusiwi kununua kadi ya mtu mwingine, maana ukifanya hivyo lengo lako ni kwenda kufanya. Unajua, usipokuwa na ile kadi huwezi kupiga kura. Sasa kitendo cha kutokuwa na kadi yako hutopiga kura, lakini ukichukua kadi ya mtu mwingine maana yake ni kwamba umemzuia yeye kupiga kura. Sasa sheria inakataza, ni kutoa rushwa kwa mgombea ili ajitoe, kumshawishi ajitoe. Unaona kwamba mimi nikipambana na mtu X sitamuweza katika uchaguzi huu, unaamua kuandaa mbinu chafu. Mbinu gani? Unatafuta hela, unatafuta kitu chochote chenye thamani, unamshikisha au unamshawishi, unamkabidhi ili asigombee, ili sasa wewe usiwe na mshindani ambaye ni mahiri au mshindani ambaye ni mkamilifu, ambaye ndiye anafaa.
Rushwa ni kama mdudu, ni kama kitu ambacho yani kinaweza kukabadilisha maamuzi. Unaweza ukatoka nyumbani kwamba nakwenda kupiga kura kwenye sanduku la kura pale, lakini kwa sababu ya rushwa ukifika pale unaweza ukashangaa unampigia kura mtu usiyemtaka. Alafu ukitoka kwenye sanduku la kura ndio unaanza kujiuliza, hivi yule jamaa niliyempigia kura hivi amenipa nini? Yaani mbona hata hafai? Kumbe wewe mwenyewe au mpiga kura alishawishiwa kwa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo rushwa inasababisha kupatikana kwa viongozi wasiofaa, wasio na sifa, wasio waadilifu, wasio wazalendo, Wasio wachapakazi, viongozi ambao wakishachaguliwa wakaingia madarakani, kazi yao kubwa ambayo wataifanya kwanza ni kurudisha gharama waliozitumia kutafutia uongozi. Watatumia muda wao mwingi sana, hawatajali matatizo ya mwananchi, hawatajali matatizo ya mpiga kura. Watakuwa wanajitahidi tahidi kuonekana kwamba wanajalijali, lakini sio kweli, kwa sababu si mlishamalizana kwenye kampeni, walishatoa rushwa, walishatoa kile ambacho walikuwa nakihitaji. Kwa hiyo sasa ni muda mwafaka wa kurudisha gharama ambazo wamezitumia kutafuta uongozi. Hiyo ni athari kubwa sana. Wananchi au zoezi la uchaguzi, lengo kubwa la uchaguzi ni kupata viongozi bora wazalendo ambao watasimamia rasilimali za umma na kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zinageuka kuwa ni maendeleo kwa mwananchi.